Kwa mabingwa PBZ Premier League msimu wa 2022-23, tukio ambalo linafanywa na mgeni rasmi.
Haji Ngwali ndio ambaye anakwenda kuvaa medali ile pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ayub Mohamed Mahmud anatabasamu kweli kweli, hana tabu.
Niseme tu tunashukuru uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya PBZ hapa katika hafla hii, Daktari Stella Ngoma Hassan.
Benchi la ufundi hilo kwa upande wa timu ya KMKM ambalo limefanya kazi nzuri kabisa kwa msimu huu.
Tunashukuru pia uwepo wa meneja masoko wa PBZ Seif Suleiman Ahmed. Tunashukuru pia uwepo wa mwakilishi wa Azam ambaye huyu ni mkuu wa channel ya sinema zetu Sofia Mgaza yuko hapa.
Wamepoteza michezo miwili tu, wamemaliza kileleni kule.
Shukrani milioni 50 tangu soka lianze visiwani na kuasisiwa kwa ZFA kabla ya ZFF mwaka 1926.
KMKM ambao ni mabingwa, haijawahi kutokea hii tokea kuanzishwa kwa ligi kuu soka visiwani Zanzibar kupokea zawadi kubwa kabisa, kitita kinono hichi.
Tunaandika historia, bingwa milioni 50.
Pongezi pia kwa PBZ, lakini pia shirikisho la soka mpira wa miguu Zanzibar. Picha pamoja na mgeni rasmi, picha kumbukumbu hii kwamba mambo ndivyo hivyo tena, mambo yamekamilika, mambo yametamatika.
Kinachofuata sasa, mgeni rasmi na jopo lake anakabidhi kombe kwa timu captain kwa mabingwa msimu wa 21-22.
Kombe hilo umeshapewa mwali yule. Mambo ni bulbul, mambo ni oye, mambo matamu kwelikweli.
Naye analikamata lile kombe, anaambia vijana, hongereni, mtapanda ndege.
KMKM, historia inazidi kujengwa na timu ya KMKM.
Bingwa, shukrani za pekee ziende kwa
Hawa ndio mabingwa wapya wa ligi kuu soka msimu wa mwaka 2021 mwaka wa 2022.
moja. Shukrani ziende kwa wadhamini PBZ, shukrani ziende kwa Azam Media,
KMKM mabingwa wapya.
shukrani ziende kwa jopo la watu wa ZBC, shukrani ziende kwa wa Uwanja wa Amani.
Furaha kwelikweli, mioyo inamwagiliwa kile ambacho ilikuwa inakihitaji kukiona. Vijana wanaandika historia mpya, timu ya KMKM inaandika historia mpya, na sasa kitakachofuatia ni maandalizi tu ya mashindano yanayofuatia.